Kuokoka na kufanya upya, unaanza kutengeneza maisha mazuri sasa, ukalihubiri jina la Bwana. Maana kipindi nilipokuwa hapa naona ningekuwa nimeisha kufa siku nyingi, lakini Yesu akasema uokoke utakufa. Haleluya. Lakini napenda ujumbe wangu nasema uweza ulio ndani ya jina la Yesu, au mamlaka yaliyo ndani ya jina la Yesu, au nguvu iliyoko ndani ya jina la Yesu. Haleluya. Nguvu. Sasa ngoja nisome kwanza utangulizi. Nasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12. Twende pamoja na wewe, alafu utanielewa baadaye. Shetani tunataka kumnyanyasa. Anawanyanyasa watu, amewafunga kwa ajili ya dini. Sasa sisi tumhubiri Yesu ambaye anaweza kawaokoa wakamwona Mungu. Maana dini bila Yesu hiyo sio dini. Kitabu cha Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12 unasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu na jua waliopewa wanadamu lipasalo sisi kuokolewa kwalo. Haleluya. Baba Mungu, libariki neno lako ambalo sasa linakwenda kusimama katika mkutano mkuu wa namna hii. Mungu tawala wewe, Roho Mtakatifu, shuhudia maneno haya ndani ya mioyo ya watu wako. Asante Yesu kwa sababu utakuwa pamoja nami katika jina la Yesu. Amen. Wala hakuna jina jingine. Petro anawaambia Wayahudi na Mafarisayo. Wakati huo huo amefanya muujiza mkuu Mungu kutumia watumishi wa Mungu akina Petro. Palikuwa na kiwete moja ambaye siku zote alikuwa anaishi kwenye mlango kama kwenye kanisa, kama nyumba, kama kanisani, lakini uwezo wa kusema alikuwa hana. Huyu alikuwa ni kiwete aliyezaliwa, hakuweza kupata huduma yoyote, lakini alikuwa amekaa pale ili anasubiri apewe sadaka. Haleluya! Lakini Mungu wa mbinguni, wakina Petro walipokuwa wametembea na Yesu wakapewa mamlaka na nguvu ya jina hilo. Walipomkuta pale yule kiwete, wakamwangalia, wakamhurumia, maana anaomba sadaka, anashindwa kusimama, anashindwa kutembea, kama atapata sadaka anaweza akafa. Walipomkuta wakasema, tuangalie sisi, maana ndani tunaye Yesu anayefufua wafu na kuokoa, anayeponya, kuweka viungo vya mtu, kutengeneza upya. Wakasema tuangalie sisi. Haleluya! Hapana wokovu kwa mwingine yoyote. Tuna majina mengi tumetembea, tumewatumikia mafadha, tumeharibu tukisema kwamba tunamtumikia Mungu. Tuliwategemea wakina Ibrahimu, tulikuwa na majina mengine, lakini bado dhambi zilikuwa zinaendelea. Haleluya! Dhambi zilikuwa bado zinaendelea, lakini yupo mtu mmoja anaitwa Yesu. Anasema, Petro akasema, aliposema tuangalie sisi, anasema tuna fedha ya kukupa, bali tulicho nacho tunakupa kwa jina la Yesu wa Nazareti linalopita majina yote. Simama, nenda ukatembee, nenda ukajitafutie, usikae hapa usubiri kupewa, nenda leo ukajitafutie. Akaondoka kaanza kumshukuru Mungu. Wamekutana na nguvu ya Bwana, wamekutana na Yesu mwenye madhihirisho. Alafu Petro akasema hakuna wokovu kwa mwingine. Haleluya! Hakuna hata uvae kanzu, hakuna wokovu kwa mwingine. Hata uvae kininja, hakuna wokovu kwa mwingine, bali kwa Yesu peke yake. Yesu mwana wa Mungu ana historia ndefu, ana ramani. Alipozaliwa na historia ambayo inaweza kukujenga, kukutia moyo na wewe. Kama watu wengine, hata huduma alipoipokea alipokea peupe. Alipoanza kuhubiri alianza peupe. Kuzaliwa kwake, anasema malaika alikuja akamwambia Mariamu, utapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Anasema itakuwaje? Anasema Bwana amekupa neema hiyo, utapokea mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hawana historia, waliogoma, ndio maana walipokutana na majaribu anakwenda kuoa badala ya kwenda kuhubiri Injili. Siku ya kwanza alikuwa na mwanamke mmoja, wakaenda kuhubiri, wakakutana na vigori wenye maziwa yamesimama. Alipojaribu kuongea, asubuhi wanakuta wanasema tuoe wanawake wawili. Yesu kiboko, tunamhubiri hajatenda dhambi. Alipita mwanaume, alikutana na mapepo, alikutana na majini, alikutana na mashetani, alikutana na vigoli, aliwabandika mikono, pepo zililipuka.
Bwana, shika akili zangu. Wenzangu wote huko nilikokwenda bara wamekufa. Nikafika makaburi yanahesabiwa. Nikasema Bwana, ninaamini huko hakuna jina jingine. Majina mengine ukitaja yanakuja mashetani, majina mengine kuyataja uzinzi unaanza, majina mengine kuyataja yanataka wanawake wengi ambao hutaweza. Yesu peke yake anasema hamjasoma. Watu wajinga wanamwiga Sulemani na wanawake wamekuwa mashuhuri. Sulemani alikuwa anakwenda anatazama tu, amechoka. Watu 700 na wewe unakuwa 700. Sasa unakuwa masuria ya mapambo. Wanawake mpate akili, lakini lazima umwamini Yesu peke yake. Hakuna mwingine aliyetangaza wokovu, aliyeshinda Yesu peke yake, anatakiwa umwamini kuanzia leo. Wengine walianguka, ndio maana walipoona hata wewe wanasema tupata uhuru sasa. Haleluya! Huko kwetu nikupe hadithi moja. Mtu mmoja mcha Mungu, huyo si mcha Mungu, ana sita sita nyingi hapa. Sasa anaenda kuamsha watu. Nataka nikuambie, kila siku wote twende kuabudu, kumbe ana kitu fulani kinamtekenya. Kama haiwezi kunyamaza bila Yesu, mpaka kukutana na jina ile ambalo hakuna wokovu kwa mwingine, ndio linalozima tamaa. Aenda kuamsha. Sasa mama ile kila siku, jamani, mbona akifika kwangu akiendaga huko anarudi hana shida? Mama ile kaka, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya sasa ngoja nifuatilie. Anafika pale, hey, jamani, twendeni kuabudu. Yeye akaenda kwenye kichochoro na kimwanamke. Mama yule nilipokuta alihuzunika, akasema, baba, nakufanyia mambo mengi lakini wapi, nimejipaka injo face namna hii, nimeoga nikajipuliza perfume za gharama, bado umeondoka. Nikasema mama pole. Haleluya. Nikasema hii ni mila, ni desturi ya baba yao waliooa wanawake wengi vitoto. Huyu hawezi kuacha bila kukutana na Bwana wa majeshi akanyage na kuua tamaa. Nikamhurumia mama nalia. Oh, haleluya. Yesu yake anaelewa kweli, akasema ya kwamba mtu haji kwa Baba mpaka apite kwangu.
Mwana wa Mungu pekee habari za
Nataka nikwambie wanaomkataa Yesu mpaka leo wanaanguka dhambi. Wengine wana majini, wana mashetani, wengine mapepo wameyafuga, wanahangaika, wanapata tabu. Usione baraka. Haleluya. Wapendwa wa Bwana, kwa hapa mnyongeni najulikana, kila siku na kunywa pombe, nampiga mke wangu. Mama mkwe Mungu nisamehe mama bure. Nilimtesa huyu mama, nilipata binti mdogo, lakini imekuwa shetani. Naenda kwenye baa za watu nanunua pombe. Mmoja nilinunua pombe nimeweka hapa, aliponikuta tu akakanyaga kanyaga zile pombe, akachukua kisu akasema, kijana nitakuua, simama ondoke. Naondoka na hela nimetoa. Maana nilikuwa sifai, nilikuwa na harufu mbaya. Kama nilivyokuwa na harufu mbaya wewe hujampokea Yesu, bado nilikuwa nina harufu mbaya, ninanuka, watu wananikataa. Lakini siku moja nikasikia sauti inasema, George uokoke. Haleluya. Akasema, George unatakiwa uokoke. Nikasema itakuwaje, mbona nina dini? Mbona kuna dini kubwa? Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kuna dini kubwa, nitabadilisha mavazi yawe marefu, alafu nitavaa kininja, shetani hawezi kunigusa. Sema hapana, wokovu unatoka ndani ya moyo, si kwenye akili, kwenye mavazi, si kwenye gwanda au kwenye viatu. Yesu anataka tayari kwenye moyo, maana aliangalia dhambi za watu ndani ya mioyo yao. Haleluya! Yesu peke yake,
Hakuna mwingine. Wamama wanadhalilika. Nimekwenda huko wanafanya
Sasa vitoto vingine havina baba, anasema anakiharamisha kitoto. Hebu fikiria hii dini, nisema hii dini alileta kweli, lakini walioniambia kwamba vitabu viliteremshwa. Nikasema vitabu vinavyoteremshwa vitoka kwa Mungu. Sisi vitabu vyetu vina unabii, unaanza mwanzo mpaka mwisho, lakini vilivyoteremshwa hivyo Kwa nini viteremshwe? Kwa nini viteremshwe?
Na sisi kuna unabii, huyu mtu ana unabii, kwa nini vinateremsha vitabu? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakuta wamama wanalia na wasichana wazuri, lakini maziwa yameshakuwa malapa na Mungu sasa hivi anafyatua vitoto. Ni jamaa likiona malapa talaka tatu, tena linachukua kile malapa talaka tatu. Nimekuta watu ima watoto wana baba na mama, lakini nasema ni dini. Unadhalilika mama bila kumkubali Yesu, utapata tabu, una msiba mkubwa ambao unakutesa, lakini ukimwamini Yesu, umeamini leo, anabadilisha maumbile yake, alafu Bwana atakuwa pamoja nasi, alafu atatengeneza ndoa yako. Haleluya. Wamama hawana kibali cha kuabudu. Siku moja nikasema ngoja nimjaribu. Tunakwenda. Anasema mke wake anaingilia kule na yeye anaingilia. Nikasema kwa ajili ninasema hatuingiage na wanawake. Nikasema hivi unaweza kufanya uzinzi mke wako? Jamani, mnatoka nyumbani alafu mgawane eti njiani. Sasa ndio historia gani? Nikasema usikae na, anasema matamanio. Nikasema huna Yesu. Haleluya. Nikasema huna Yesu, lakini Yesu anatengeneza. Usituone hivi tumefanya dhambi mpaka shetani akasema nenda ukaokoke George. Leo okoka maana nimechoka. Anasema nimechoka, lakini wewe bado hujachoka. Sisi wengine tulichoka. Kisu unakiona hivi alinikorokomboaga. Na Afrika tu kidogo tu nzui. Wewe utaniambia nini? Mimi dini. Mmoja nilikuta, Yesu sio mwana wa Mungu. Naangalia na sita sita. Nikasema we, nikamsogelea nikasema usimtaje bwana wangu tafadhali. We, nyamaza na hiyo sita sita. Nikasema sio ya Mungu, ni sita sita ya Freemason. Haleluya. Nataka nikwambie mtu wa mnyongeni, Injili imekujia leo ileta wokovu, lakini wewe bado umebana, bado una moyo mgumu, lakini Bwana anakuja kuangamiza kijiji hiki, maana ni Sodoma na Gomora. Watu wanafanya dhambi za kila aina, wengine wanaume wamegeuza kuwa wanawake, na Mungu anataka lete moto. Usipojitahadharisha ukaisikia Injili ukajiokoa, nataka nikwambie ghadhabu ya Bwana inakuangalia leo, unakuja kupigwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata zamani zilizopita wakina Nuhu walikuwepo. Biblia inasema walikuwa wenye haki. Nuhu alipata kibali machoni pa Bwana, akamwangalia akamwambia tengeneza safina peke yake. Watu walikuwa na dini, watu wengi wakaona ni upuzi, wakaona ni upumbavu, wakaona tuwezi kushinda hapa, sisi tuna dini yetu, dini yetu ni kubwa, sijui inafanya nini na nini. Mungu akasema tengeneza safina. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kutengeneza maisha yako na Bwana. Na wewe uliokoka, ni wakati wa kutengeneza maisha yako na Bwana. Ni wakati wa kumwangalia Yesu anasemaje moyoni mwako. Ni wakati wa kubadilika na kuondoka ulipokuwa upo na kubadilika.